Mtazamaji wa VOT Media, michuano ya AFCON inazungumzia African Cup of Nations bado inaendelea kwa hatua ya robo fainali, na katika usiku ule pale wa tarehe 2 Februari mwaka 2024 ilikuwa inakutanisha mchezo kati ya timu ya taifa ya Nigeria dhidi ya timu ya taifa ya Angola, na timu ya taifa ya Nigeria imefuzu hatua ya nusu fainali mara baada ya kuichapa timu ya taifa ya Angola bao 1-0 katika mchezo huu ambao umepigwa pia katika hatua fainali ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa kabisa ya mataifa ya Afrika. Nazungumzia michuano ya AFCON. Lakini katika ule mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 5 za usiku ilikuwa ni kati ya mchezo wa timu ya taifa ya DRC, inazungumzia timu ya taifa ya DR Congo dhidi ya timu ya taifa ya Equatorial Guinea. Na katika mchezo huo timu ya DR Congo imetinga hatua ya nusu fainali ya AFCON mwaka 2023, michezo ambayo inapigwa katika nchi ya Ivory Coast mara baada ya kuichapa timu ya taifa ya Equatorial Guinea mabao 3-1. Timu ya taifa ya Congo ikitoka nyuma mara baada ya kuchezea kichapo cha bao 1 kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa Guinea, na wamechapa timu hiyo mabao 3, ikiwa ni bao la kwanza lilichapwa katika dakika ya 27 ya mchezo, ikiwa ni goli la kwake Chancel Mbemba, lakini pia goli la dakika ya 64 ya mchezo la kwake Yoane Wissa, goli la mkwaju wa penalty, na lile goli la dakika 82 ya mchezo goli la kwake Arthur Masuaku, goli likipigwa katika dakika 82 ya mchezo. Lakini goli la timu ya taifa ya Equatorial Guinea lile goli la dakika 20 ya mchezo, goli la mkwaju wa penalty likipigwa na Mohamed Bayo dakika ya 20 ya mchezo. Kwa hiyo DR Congo wamepata ushindi wa kwanza ndani ya dakika 90 za mchuano wa AFCON mwaka 2023. Utakumbuka wamefuzu katika hatua ya robo finali mara baada ya kutoa draw kwa michezo yote mitatu na wakafuzu katika hatua hiyo kwa kuingia kwa pointi 3 katika michezo ya kundi lao. Lakini pia wanatinga hatua ya nusu fainali ya AFCON kwa mara ya pili kihistoria katika michuano hiyo tangu ianzishwe. Ni timu ya taifa ya Kongo imekuwa ikiingia katika hatua ya nusu fainali kwa mara ya pili katika historia ya michuano hii ya AFCON. DR Congo pia wanatangulia nusu fainali kumsubiri mshindi wa robo fainali nyingine kati ya timu ya taifa ya Mali dhidi ya wenyeji wa michuano hiyo ya AFCON kwa mwaka 2023, tunazungumzia timu ya taifa ya Ivory Coast. Mchezo ambao pia utapigwa kwa kuamua sasa nani atatinga katika hatua nusu fainali ya michuano hiyo. Tuandikie kwenye maoni yako, unamwona DR Congo kuchukua kombe hilo la AFCON au unamwona akiishia katika hatua ipi ya michuano hiyo ya AFCON? Mimi ni Mosha Prasta na hizi ni updates za michezo kupitia VOT Sports. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashion, bila kuwasahau Nyota Driving School. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.